Wa 10. Kudumisha ushirika wako na Mungu. Is my message today. Huu ni ujumbe wangu wa leo kwako. Kudumisha ushirika wako na Mungu. Ushirika huu ulivunjika miaka mingi iliyopita kwa kule mwanadamu kushindwa kutii kile Mungu amesema na akakubaliana na mawazo ya Ibilisi aliyejifanya nyoka. Nyoka ni mdanganyifu, na shetani leo ni mdanganyifu, na amesababisha Wakristo waliookoka hana shida na ile kundi lingine, ana shida na sisi ambao tumemjua Yesu. Ndio maana nakuambia ni vyema kujipima kwa kurudi nyuma na kuangalia kule tulikotoka kulikuwa namna gani, na hapa tulipo kukoje, na tunafaa kuwa watu wa aina gani. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Soma Wakolosai 2 mstari wa 6 mpaka 10. Kipengele kinazungumzia tembea katika upya wa maisha. Tembea katika upya wa maisha. Nitangulia kusema tulikuwa na maisha ya hata mmoja aliyekuwa mzuri kuliko mwingine hapa. Na hivyo inaweza pia kumfanya mtu akafanana na shetani na akaishi kama shetani anavyotaka na akatenda kama baba yake Ibilisi anavyotaka. Kwa hiyo na sisi tunahitaji kuishi vile Kristo wetu Yesu anataka, kutembea katika upya wa uzima. Amen. Wakati saa zinaendelea na siku zinaendelea, walokole au Wapentekoste wengine wanaenda kuchanganyikiwa au wengine wanachanganyikiwa kutoka maisha yale na tukaingizwa katika maisha mengine. Biblia inatuambia katika ufalme wa mwana wa pendo lake ya kuishi. Kuna mbinu nyingine ya kuishi, kuna mtindo mwingine wa kuishi. Yes, ibadilike. Hii ni lazima, yaani sio kitu ya kutafuta, ni lazima ibadilike. Waamure, tuko hapa, tuko hapa jamani. Kama umekutana na Yesu, yaani ni kwamba yeye haiwezekani tukaendelea kama zamani, yeye haiwezekani. Hata kuabudu kwetu, hata kutafuta Mungu kwetu, hata mbinu zetu za kimungu au za kiroho inakuwa tofauti, maana zamani hatukuwa na Mungu, hatukuwa na Mungu. Na wewe uliyeko hapo hauna Mungu na hujawahi kuwa na Mungu, lazima utafute njia ya Mungu katika maisha yako. Hii ni lazima. Kama kubali mpaka leo kuwa wa Kristo, kuwa wa Yesu, kuwa wa Mungu, wapo wataendelea kuwa waovu na kudanganya na wewe wenyewe kujidanganya. Lakini sisi kama vile tulivyofundishwa tunafaa kuenenda kama vile elimu ya Mungu inavyosema na inavyotutaka na kama vile mbingu inavyotutaka. Pesi kumpa kila mtu sawa sawa na kazi yake. Imani hii ina malipo. Kazi tunayoifanya kwa ajili ya Kristo ina malipo na hailipwagi baadaye, inalipwa sasa tukiwa duniani. Katika imani hii kuna vitu ambavyo hujaviona wewe katika imani yako ya kuokoka. Kuna vitu hujavipata, havijatokea. Shida ni nini? Shida si Mungu, ni wewe. Ni sawa. Endelea mbele, waende mbele, wasonge mbele, wataona wokovu ambao Mungu atawatendea leo. Wale wa Misri walikuwa wanawaona, hawatawaona siku zote za maisha yao. Kwa hiyo kuna mambo yanakuandama, maana hautaki kwenda mbele.
Ile jeshi itakupata, itakukuta, na ikikuta utabaki.